Imani. Kwa imani ni kitu ambacho we mwenyewe unatarajia kukipokea machoni pa Bwana. Kwa imani tunafanya mambo makubwa kwa sababu tunakuwa na ile ya shauku na tarajio la kupokea. Kwa maombi ambayo yameambatanishwa na hali ya tarajio, na huyo mtu anakuwa tayari ana imani kwa Mungu ambaye anamuomba. Ndio maana kipindi Yesu anapita na wanafunzi wake kwenye ile Marko sura ya 11 mstari wa 20 hadi 24, utaona mahali pale. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini uliokuwa umenyauka kutoka shinani. Na ndipo Petro ambapo alikumbuka habari ya mtini ule, akamuuliza, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Kwa hiyo Yesu anaanza kuwafundisha wanafunzi wake kwa habari ya imani. Kipindi wanapita aliulani mtini ambao ulikuwa hujazaa matunda. Na tazama, kwa kuwa aliulani ule mtini ukaanza kunyauka toka shinani. Na kipindi wanapita mahali pale, Petro alipouona ule mtini akakumbuka kwa habari yake kwamba Yesu Kristo aliutamkia tu maneno kwamba wewe ule mti ukaanza kunyauka. Kwa ule mtini ulioanza kunyauka, Petro alizokumbuka akamwambia, Rabi, tazama ule mtini ule ulaani umenyauka. Na Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwa habari ya imani kwamba anawaambia kwamba muaminini Mungu. Pia kazidi kuwafundisha na kusema kwamba amini nawaambia, yoyote atakayemwambia mlima huu ng'oka, ule mlima utang'oka na kutupwa baharini. Na akazidi kuwafundisha pia akasema kwamba kikubwa tu aondoe shaka moyoni mwake. Akisha kuiondoa ile shaka moyoni mwake na aamini ya kwamba hayo anayoyasema yatatukia na tayari yatakuwa yake. Kwa kumbe unapoenda kusema machoni pa Mungu, lazima cha kwanza uondoe shaka. Na unapoenda kuondoa shaka moja kwa moja unakuwa na imani iliyo kuu. Ukisha kuondoa shaka ndani yako, moja kwa moja inakuletea msawazo wa ndani wa kupokea kile kitu ambacho unakitaka machoni pa Bwana. Unaleta shauku na nguvu ndani yako ya kupokea hitaji lako ambalo moja kwa moja umeliweka machoni pa Bwana uweze kupokea hitaji lile. Moja kwa moja tayari ambao anasema kwamba yale asemayo tayari yamekuwa yake. Kwa unapokuwa unasema machoni pa Bwana, kama utaondoa shaka, moja kwa moja yale ambayo unayasema yataenda kutokea kama halisi au kitu halisi kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo akazidi kuambia kwamba yoyote mwaombayo mkiwa mnasali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo akaanza kuwafundisha wanafunzi wake, maana alijua kwamba hawa wanafunzi nitaacha baadaye hapa kitambo tu, nitaacha hapa duniani. Kuna vitu ambavyo watakuwa wanavitaka kutoka kwangu. Kwa hiyo Yesu Kristo ilibidi aanze kuwafundisha kwa habari ya imani. Kwa hata sisi leo lazima tujifunze kwa habari ya imani ya kwamba tujapokuwa katika kusali, yale ambayo tunayaomba tuamini ya kwamba tayari yamekwisha kutukia, tayari yale mambo yamekuwa yetu. Kwa lazima tuzidi kuyapokea kwa jinsi ya imani. Tukisha kupokea kwa jinsi ya imani, manake tunakuwa na tarajio. Kwa kuna tofauti ya imani na tumaini. Kwa kuna muda unakuwa mtu anakuwa na tumaini lakini anakosa imani. Nikwambie, lazima cha kwanza uwe na tumaini. Ukisha kuwa na tumaini, moja kwa moja inaleta imani ndani yako. Kwa unaposema tumaini ni chombo cha kubebea imani. Kwa unapomwomba Mungu lazima ndani yako uwe na tumaini, na lile tumaini moja kwa moja linabeba imani ambayo uko nayo kwa Mungu wako. Kwa ni heri ukazidi kuomba kwa habari ya maisha yako ili uweze kuona matokeo na mabadiliko. Lazima maombi yako yaambatane na imani. Na maombi bila imani hauwezi kuona badiliko kwenye maisha yako. Kwa unapokuwa unazidi kuomba kitu mbele za Mungu, lazima cha kwanza uwe na imani. Uondoe shaka moyoni mwako, uamini kwamba hili jambo ambalo unamwomba Mungu litaenda kuwa sehemu ya maisha yangu, nami nitaweza kuona badiliko kwenye maisha yangu. Hivyo basi ni heri ukambatanisha maombi yako yakaambatana na imani yenye matarajio. Na nimesema kwamba imani yenye matarajio ni imani ambayo inamwomba Mungu ikiamini ya kwamba hiki ambacho nazidi kuomba kwa Mungu tayari kitazidi kuwa sehemu ya maisha yangu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ameagiza kwamba mkusanyikapo na kuanza kusali, yale ambayo mnaomba tayari yale yamekuwa ya kwenu, nanyi mnapokea kwa njia ya imani. Kwa imani utaweza kuomba na kupokea vitu mbalimbali pale tu ambapo utaweza kupata tumaini na tarajio la kupokea kile kitu ambacho unaomba machoni pa Bwana.
Ya tano ya Biblia, maombi endelevu. Kati ya siri ambayo imekuwa ni nzito sana, ambayo imekamata watu wengi, wameshindwa kuona badiliko kwenye maisha yao, ni maombi endelevu. Maombi endelevu ni siri ambayo kama utaifanya, mpendwa mtumishi wa Mungu ambaye umechagua kujifunza pamoja nami, maombi endelevu yatabadilisha maisha yako, yatabadilisha mfumo wa maisha yako, yatabadilisha maisha yako ya kiroho pia na maisha yako ya kimwili. Kwa sababu unaposema maombi endelevu, maana yake hii hapa ni consistency. Kwa kila kitu ambacho unakifanya, unapokuwa una consistency, moja kwa moja kile kitu huja kwa ubora wa tofauti sana. Ni kitu ambacho kila siku kinaboreka. Na siku zote watu ambao wana consistency ni watu ambao wanazidi kuona matokeo kila siku. Usipokuwa na consistency, usipokuwa na mwendelezo, moja kwa moja huwezi kuona badiliko kwenye maisha yako. Na naposema consistency ni kitendo ambacho kinazaa nidhamu kwenye maisha ya Mkristo. Sio tu kwa habari ya kumwomba Mungu, hata kama ni kwenye utafutaji wa mafanikio yote yale ambayo unayatafuta, ni kwambie mtumishi wa Bwana, tafuta kuwa na consistency. Naposema consistency ni nidhamu ya mwendelezo ya kitu ambacho unakifanya. Kwa unapokuwa una mwendelezo wa kitu ambacho unakifanya, utazidi kuona ubora wako unaimarika kila siku. Na siku zote kitu ambacho unakifanya ili uweze kuona ubora wake ni pale tu ambapo utaendelea kukifanya. Unavyozidi kuendelea kukifanya, moja kwa moja utazidi kuona kuboreka ndani yako, utazidi kuona maboresho ndani yako, na moja kwa moja utaona matokeo makubwa. Unaposoma Isaya 43 mstari wa 26, maandiko yanatuambia kwamba unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane. Huyu ni Mungu mwenyewe anakuambia kwamba unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kumbe ili mtu uweze kupewa haki yako, cha kwanza lazima umkumbushe Mungu. Na kwa habari ya mtu ambaye anakumbusha, ni mtu ambaye anaenenda kila siku, ni mtu ambaye anakuwa na consistency, anazidi kukumbusha, anazidi kukumbusha. Na nikwambie, mtu ambaye anakumbusha kila siku ni mtu ambaye anapokea kwa haraka kile kitu ambacho anakitaka. Sio tu kukumbusha, na pia lazima tuhojiane na ueleze mambo yako uweze kupokea haki yako. Napenda sana neno la Bwana kwa sababu ni neno ambalo liko wazi kwamba unapomwendea Mungu ukamkumbusha, ukamweleza mambo yako, naye yuko tayari kukupatia haki yako. Ndio maana Yesu kipindi anafundisha wanafunzi wake kwenye ile Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Anawafundisha kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Anaposema kwamba wamwombe Mungu siku zote wala wasikate tamaa, anamaanisha kitu gani? Kwamba ule muda ambapo fahamu zao zimefika mwisho na ule muda ambao hawana tumaini tena, wasikate tamaa, wamwite yeye madamu yeye kwa kuwa yuko karibu nasi kuliko hata nguo ambazo tumezivaa. Moja kwa moja anajibu na kuweza kuleta mabadiliko ndani ya maisha yao. Ni yale hali tu ya wao kukumbusha kila siku. Na kipindi hiki Yesu anawafundisha kwa habari ya kadhi dhalimu, anawaambia kwamba alikuwepo kadhi dhalimu na mama mmoja mjane. Akaanza kuwafundisha mfano ule kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, akaanza kuwafundisha kwa habari ya kadhi dhalimu na mama mjane. Huu mfano ni mfano ambao unaleta mguso ndani ya maisha yetu sisi wa Kristo. Kwa kumbe kuna muda ambapo inahitaji tumwendee Mungu kila siku, tuzidi kumkumbusha kila siku, tuzidi kumkumbusha na kumwendea kila siku, ili Mungu aweze kuona kwamba kumbe mwanangu ana kiu, ana shauku. Na Mungu anapokuwa anachelewa kukupatia jibu la hitaji lako ambalo linabadilisha maisha yako, anahitaji cha kwanza uwe na nidhamu, na ili siku ambapo utapokea kile kitu uweze kumtukuza kwamba hakika Mungu nilimwomba naye akanisikia, hakika Mungu anafanya ndani ya maisha ya watu. Maana Mungu anapokujengea hali hiyo, anakupatia nidhamu ya kile kitu ambacho utaenda kukipata ili uweze kukilinda na kukitunza. Leo hii unaweza kumwomba Mungu juu ya mabadiliko ya kiroho, aidha Mungu akupatie ufahamu zaidi juu ya neno lake, akupatie ufahamu zaidi juu ya kumjua, akupatie ufahamu zaidi juu ya uponyaji, uwe na roho ya uponyaji unapokuwa unaombea watu waguse na kupona na kuinuka. Lakini Mungu anaangalia, je, Akikupatia hali hii utakuwa na consistency na utaamini kwamba hakika Mungu anafanya haya mambo. Kwa wakati mwingine, ili Mungu usiweze kupokonywa kwa wepesi na usiweze kunyang'anywa na adui kile kitu ambacho Mungu anaenda kukupatia, Mungu anahitaji kwanza ule tunda la uvumilivu. Unapokuwa tayari umekula tunda la uvumilivu, moja kwa moja lile tunda linakufanya uweze kuwa imara na inaweza kufanya uweze kustawi hata wakati wa ukame. Naposema wakati wa ukame namaanisha kitu gani? Kwa kuna muda utapewa package na Mungu ambao atakuwa ameweka ndani yako. Kama Mungu hajakujengea msingi wa uvumilivu, kuna muda ile package inaweza kuondoka na shetani akatoa. Maana anasema kwamba waliposinzia adui akapanda magugu. Kwa kuna muda unaweza kujisahau, mtumishi wa Bwana, ukijisahau tu kidogo shetani anapandikiza magugu na kuondoa ile mbegu njema ambayo Kristo amepanda ndani yako. Kwa ni heri ukajipa muda ukawa na hali consistency, ukawa na mwendelezo kwenye maombi yako, ili Mungu atakapoanza kupatia kile kitu hakika uweze kukilinda. Nikwambie kitu ambacho umetumia muda mrefu na kwa gharama kubwa kukipata, kile kitu utakichunga na kukilinda sana, kwa sababu unajua maumivu yake, unajua kwamba hiki kitu sikukipata tu kama ajali, bali nilikipata kwa gharama kubwa. Hiki kitu nilikipata kwa kulipa gharama, kwa kuwa nililipa gharama, kwa kuwa nililala kwenye machimbo ya migodi nikichimba niweze kupata dhahabu, nami tayari nimeipata dhahabu. Hii dhahabu kwangu ni kitu cha thamani, siwezi kukipoteza kwa sababu nitarudi tena kule migodini na kuanza kuchimba, na tena huenda nisiipate dhahabu nyingine tena. Kwa nadhani ile dhahabu utailinda kwa moyo wote wako wote. Maanake ni nini? Kumbe Mungu anapokupa muda wa kusubiri, akihitaji uendelee kumwomba kila siku, anahitaji cha kwanza maisha yako yote yawe na hali endelevu ya maombi. Licha tu kuwa na hali endelevu ya maombi, pia anahitaji maisha yako ambayo ya kila siku, siku ambapo akijibu haja ya moyo wako, hakika umtukuze yeye, na moja kwa moja uweze kulinda kile kitu ambacho Mungu ameingiza ndani yako. Nikutie moyo mtumishi wa Bwana, huenda kuna hitaji ambalo umekuwa nalo ndani ya moyo wako, huenda kuna kitu ambacho umekuwa nacho ndani ya moyo wako, umekuwa ukimwomba Mungu kila siku, Mungu naomba unipatie kitu fulani, Mungu naomba unipatie kitu fulani, lakini bado hujaona matokeo. Nikwambie usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu, tayari majibu yako yako mbele yako. Usikate tamaa. Na unapojisikia kuchoka kwenye hali ya maombi, unapokuwa unajisikia kuchoka na hujihisi kuendelea, yani umekata tamaa kabisa kuendelea, nikwambie hapo umefika kabisa kileleni, unaelekea kileleni ambapo unaenda kuona majibu yako. Nikutie moyo, unapoona dalili kama hiyo usichoke, jitie moyo kwa ujasiri, na moyo ulio mkuu utakuja ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, anza kumsihi Roho Mtakatifu, mwambie kwamba Roho, naomba unitie nguvu. Mwambie Roho Mtakatifu, muhitaji Mungu zaidi ili uweze kufikia hatima maombi yako. Na kitu ambacho kinakwamisha watu wengi ni ile hali ya kuomba leo, anaacha, anakata tamaa, anavunjika moyo na kuhisi kwamba Mungu hayupo. Nikwambie mtumishi wa Bwana, Mungu yupo na bado anafanya kazi. Mungu yupo bado anajibu haja ya watu wake. Ni pale tu ambapo utakuwa na consistency ya kumwomba Yesu siku zote. Ni pale tu ambapo utakuwa na maendelezo sahihi ya kuzidi ya Mungu. Utazidi kumwomba Mungu kila siku, utazidi kujipa muda, utazidi na hali ya kuendelea, utazidi kuendelea. Na siku zote nikwambie mtumishi wa Mungu, hii ni siri ambayo watu wengi hawajui, ya kwamba unapokuwa unamwomba Mungu kila siku, unapojijengea tabia ya kumwomba Mungu kila siku, unajengea tabia ya kumwomba Mungu kila siku, unajengea tabia kila siku ya kusoma neno la Mungu, ni tabia ambazo moja kwa moja zinaleta msukumo wa wewe kumjua Mungu zaidi. Na kwenye maisha yako yote hapa duniani, unapokuwa unapata nafasi ya kufanya kitu chochote hapa duniani, hebu jipatie hali ya kufanya mwendelezo. Unapokuwa unajifanya hali ya kufanya mwendelezo, unakuwa ni mtu imara sana na mtu bora sana kwenye vitu ambavyo unavifanya. Nimeweza na kufundisha haya kwa sababu mwenyewe nimeona matokeo katika hali ya kumtumikia Mungu na katika hali ya kuendelea kujifunza habari ya Mungu. Naona kila siku navyozidi kujifunza na kuzidi kufundisha watu wengine kwa habari ya Mungu, ni jinsi ambavyo nazidi kukua zaidi, ni jinsi ambavyo nazidi kumuona Mungu kwa ukaribu, na jinsi ambavyo nazidi kumuona Mungu akifanya vitu kwenye maisha yangu. Vitu vingine wakati mwingine sijaomba, lakini vinatokea kwa sababu ya jinsi ambavyo nazidi kujiconnect na kufanya hali endelevu ya maombi kwenye maisha yangu. Kwa ni jinsi Gani ambayo nakuelekeza kwamba ukiwa na mwendelezo wa kila siku wa kufanya maombi, kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha yako ambavyo hivyo vinakuletea msukumo kufanya vitu mbalimbali, moja kwa moja utakuwa ni mtu imara sana. Hata kama ni biashara, kama ulianza biashara, mtumishi wa Bwana, unaona unaendelea unaacha, nikwambie weka tu consistency. No matter wangapi ambao wanakuja kwenye biashara yako, no matter wangapi ambao upo wanapenda biashara yako, lakini kwa kuwa madam Mungu amekuelekeza uifanye, hebu kuwa na mwendelezo, hebu kuwa na mwendelezo. Ule mwendelezo utakufanya ufanye vitu kwa ubora, na watu watapenda kazi yako, na watu watapenda biashara yako, na watu watapenda huduma yako. Huona ndo mwimbaji kwanza ndo umeanza huduma ya uimbaji, huona tayari ndo mtumishi tayari umeanzisha huduma, Mungu amekupa neema ya kuanzisha kanisa. Huenda bado una waumini wawili, bado una waumini watatu, bado waumini ni familia yako tu na mke wako na watoto. Nikwambie usichoke, endelea kuwa na consistency katika hali ya kumtafuta Mungu, na wala usichoke na kugairisha huduma ambayo kunachochea ndani yako, maana anasema kwamba ichocheeni ile karama iliyowekwa ndani yako. Kwa ichochee ile karama ambayo iko ndani yako. Kama ni karama yote Mungu ameweka ndani yako, hebu zidi kuichochea. Unavyozidi kuchochea karama ndani yako, ni pale tu ambapo utazidi kuona matokeo makubwa ndani ya maisha yako. Na siri ya